Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine mzuri ambayo Mungu amenipa kibali tena siku ya leo niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake ili niweze kuitoa kile ambacho Mungu amenipa. Na kabla sijaenda kuingia kwenye ujumbe, ningependa nitoe salamu kwa watu wafuatao. Napenda kumsalimia na kushukuru babangu wa kiroho Askofu Akim Akims akiwa mji wa Mererani, Ras Manjiro, mkoa wa Manyara, kwenye kanisa la CAG Calvary Assembly of God. Pia napenda kumshukuru na kumsalimia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Nasema ubarikiwe sana mahali popote ulipo. Napenda kumshukuru pia mtumishi wa Mungu Lazaro Owit, mtumishi ambayo niko naye, msaidizi wangu. Nasema ubarikiwe sana mahali popote ulipo. Salamu hii ikufikie. Napenda kuwashukuru na wale wote ambao umekuwa wakinifuatilia kwa njia ya mtandao wakiwa kwenye nchi zingine tofauti na Tanzania. Napenda kuwashukuru wote. Ningesema hapo nitaje hizo nchi, ziko nyingi, ziko nyingi, nchi ya Kenya, Uarabuni, nchi ya Zambia, Venezuela na nchi zingine kama Italia, kuna wengine hapo wa Amerika. Ninasema wote mbarikiwe na Watanzania wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika jumbe ambazo nimekuwa nikitoa. Napenda kushukuru wale ambao mmetoa mchango wenu kwa ajili ya huduma hii. Penda ubarikiwe sana Marco Tulo Muombo, ukiwa mahali popote ubarikiwe sana kwa mchango wako. Mwanangu Nikodemu ukiwa Zambia ubarikiwe sana. Mungu akuinue katika mchango wako ambao umetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo inaendelea. Maana unapoona ninasimama mahali hapa natoa hizi ujumbe, ni kazi ya Mungu, maana hawezi kwenda hivyo bila fedha. Mungu anapotupa tunalipia ili tuweze kurusha kwenye mtandao. Huwezi tu kutoa hivyo hivyo, lazima utoe, uende ukalipie, uende ukalipa hapo sehemu ambayo unaichukulia chukulia video ili uweze kurusha hizo ujumbe. Barikiwe sana, mbarikiwe wote. Wewe dada mwalimu ulioko Dodoma, jina lako nimesahau, barikiwe sana. Na wengine wengi sana, mbarikiwe sana kwa mchango wenu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki wote. Nataka tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo ni kama ifuatao. Hii ni kuhusu taifa la Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi jana, ilikuwa ni tarehe 25. Ilikuwa ni muda asubuhi kwenye saa 10 hivi elekea saa 11. Wakati nikiwa katika maombi ya asubuhi, nikaonyeshwa mambo ambayo furugu, yani ilikuwa kuna furugu iliinuka katika taifa, yani haliko hiyo furugu hakuna ambaye alikuwa ameweza kuituliza. Taifa limefurugika, niliona taifa limefurugika, mambo ambayo inafanyika, na niliona viongozi wametapakaa katika nchi, kila mtu alikaa anapita anafanya vyake, anafanya vitu vyake. Nilikuwa nimeona wametapakaa, na wananchi au raia kwa ujumla, nilikuwa nimeona paka walikuwa watu wamekusanyika makundi, alikuwa huoni mwisho wao, walikuwa wanalia paka vingine. Nilikuwa naona watu katika sauti, nilikuwa nasikia sauti kutoka katika ardhi, walikuwa wanalia, na wanapolia walikuwa wanaimba nyimbo zile ya baba taifa. Wengi mnajua hiyo nyimbo, wale ambao wote mnajua hiyo nyimbo inakuwa inapigwaga hata mara nyingi hapo kwenye siku za kumbukumbu hapo za kukumbukwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wote mnajua hiyo nyimbo. Sasa ile katika yale maono Mungu alikaa anaponionyesha, nilikuwa naona Tanzania ilikuwa Yani wako kwenye taharuki, yani walikuwa wamefurugika. Tanzania ilikuwa yani haiko katika mahali pazuri. Tanzania imefurugika na bado inazidi kufurugika, mambo ambayo ilikuwa Mungu alikuwa amenionyesha. Sasa katika ile kufurugika, naona viongozi walikuwa wanatembea wanafanya mambo yao, walikuwa wanapita, kila mtu alikuwa anaenda kivyake. Yani walikuwa wanatembea bila mipangilio, walikuwa wanatembea wanafanya kivyake. Sasa wananchi walikuwa wao kazi yao walikuwa ni kulia, ni kuomboleza. Walikuwa ni kuomboleza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawazingatiwi tena wala hawajulikani tena kama hao nao wanatakiwa waangaliwe. Ndipo Mungu pale akiwa ananionyesha hayo mambo akaniambia, unapoona furugu katika taifa la Tanzania vinazidi kuonekana au unapokuonyesha ni kwamba wamekataa shauri, ushauri kutoka kwa Mungu. Kwa wale ambao umesoma ile kitabu cha onyo kutoka kwa Mungu kwa taifa la Tanzania, kuna katika ile sura ile ya pili inapozungumzia kwamba katika sehemu ya pili, sura ya pili pale inapozungumzia, sio ni sura ya kwanza kipengele ambacho nasema Tanzania kubali ushauri. Najua mambo kama haya ndio vinaenda kutokea kwa sababu Tanzania na serikali yake hawataki ushauri mzuri. Na hiyo mambo kama hayo, hiyo furugu vitaenda kutokea. Na hutaweza kusima hiyo moto, hutaweza kusima hiyo moto, maana wewe mwenyewe ndio umewasha. Wewe mwenyewe ndio umewasha hiyo moto na huwezi kwenda kuzima. Acha nisome kitabu cha neno la Mungu hapa, kitabu cha Mithali 11 mstari wa 14 nasema, pasipo shauri taifa huanguka. Pasipo shauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Biblia hapa, neno la Mungu hapa inathibitisha hivyo kwamba pasipo shauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa ushauri huja wokovu. Na maana amani ya Bwana vitaitawala taifa pale wanapokubali ushauri. Sa mambo kama hayo ndipo Mungu akaniambia uambie taifa la Tanzania na serikali yake ya kwamba usiposikia ushauri kutoka kwa Mungu jirekebishe. Usiposikia ushauri huu utaenda, mambo haya yataenda kutokea. Wananchi wa Tanzania hawajawahi kuandamana, lakini wataenda kuitokea, maana furugu itaenda kuinuka. Wananchi wataenda kuandamana kama wakati ilikuwa napoona. Halikuwa yani hakuwezekana kuzimwa, hakuwezekana kutulizwa. Walikuwa naimba na walikuwa nalia paka walioisha kufa. Kama wale ambao wameisha kufa walikuwa nalia. Na maana kuna wengine ambao wamekwisha uawa, wameonewa, wanalia, damu zao bado vinalia katika ardhi ya Tanzania. Kuna wengine ambao wamenyimwa haki zao, wamenyongwa, wengine wametupwa kwenye bahari, wengine wamefanywa mambo ya ajabu sana, wengine wamefiwa kwenye gereza kwa ajili ya mambo tu ya ajabu ya kunyanyasa, kwa sababu ya taifa kukosa ushauri. Taifa kukosa ushauri. Sasa itaenda kutokea furugu. Furugu itaenda kutokea. Tanzania itakuwa kwenye kipindi kibaya cha kufurugana na haitaweza kuzima hilo pasipo Mungu. Yaani msipojirekebisha hiyo itaenda kutokea. Utaanza kuona furugu itaanza kutokea. Utaona furugu itatokea. Na muda si mrefu utaanza kuona. Utaanza kuona, maana wananchi wataamka. Kwa sababu kuna mambo ambayo vimeisha fanyika. Taifa litaamka, watu wote wataamka, maana viongozi mmekuwa mnajijali tu wenyewe, lakini umeacha kuangalia watu walio chini. Kitabu ile hiyo cha Mithali, kitabu hiyo cha Mithali, kitabu hiyo cha Mithali, Mithali 16 mstari ile wa 12 nasema, wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, Maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Huthibitika kwa haki. Hapo Mungu, neno la Mungu linazungumzia hapo kwamba ni chukizo wafalme. Biblia inaposema wafalme ni viongozi, wanapofanya yasiyo mazuri, wanapotenda chukizo, wanapotenda mabaya yasiyo haki ni chukizo. Tanzania, sikia ujumbe huu siku ya leo. Mungu ananena na wewe, inatakiwa ujirekebishe, maana hizo furugu itaenda. Na nilikuwa nasikia kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno itaenda kutokea katika taifa la Tanzania. Yaani furugu, watu walikuwa wanalia vibaya, walikuwa wanalia vibaya. Na wakati wanalia walikuwa wanaimba hiyo nyimbo ya Baba Taifa, walikuwa wanaimba hiyo nyimbo, walikuwa wanaimba hiyo nyimbo. Lakini pale hakuna matumaini mengine pasipo kwa Mungu. Hata wakiimba nyimbo ya Baba Taifa, Baba Taifa haipo tena, lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Kinachotakiwa tumlilie Mungu taifa la Tanzania. Tuililie Mungu taifa la Tanzania, tulilie Mungu, maana tuko kwenye wakati mgumu. Taifa linaenda kufurugika pasipo kawaida. Kila kiongozi ataingia, atafanya mambo yake anayetaka yeye mwenyewe. Kama ni mali, vitu vyote hivyo atafanya kama anavyotaka yeye. Sasa taifa linaenda kufurugika kwa namna hiyo. Tanzania, sikia ujumbe huu siku ya leo. Mungu ananena na wewe. Sikia ujumbe huu, jirekebishe. Mwenye sikio na sikie neno hili ambalo Mungu aiambia nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen.